Haji ya mwaka huu inafanyika wakati wa majira ya joto, na watabiri wa hali ya hewa huko Saudi Arabia wanasema kipimo cha joto kimeweza kufika nyuzi 46 centigrade kuanzia Jumatatu kati ya saa 6 mchana hadi saa 9. Maafisa wanasema maelfu ya wafanyakazi wa huduma za afya wamewekwa tayari kuwasaidia wale ambao wanaweza kukabiliwa na matatizo ya afya kutokana na joto kali mnamo siku 5 za Haji. Hii leo huko Arafa, waumini wanasikiliza hotuba na kuomba toba, huku wengi wakiwa na mchanganyiko wa hisia wakiomba amani kupatikana huko Sudan, Yemen na Palestina. Abdurrahman Al-Sharif kutoka Sudan ni miongoni mwao.
والله شعوري مختلط ما بين الفرحة بالحج والإرهاب والحزن على أهلي الذين يقتلوا في السودان على أيدي بعض المجموعة.
Nina mchanganyiko wa hisia. Upande mmoja, nina furaha kuweza kufanya hija mwaka huu na masikitiko makubwa kutokana na kwamba raia wenzangu wanauawa kila usiku katika mapigano ya wenyewe kwa wenyewe huko Sudan.
أتمنى يعني لأهل السودان أن الخير
Ninawaombea kila la heri wa Sudani na inshallah Mwenyezi Mungu arudishe utulivu nchini humo.
والاستقرار إن شاء الله.
Baada ya Arafa, mahujaji wakati wa magharibi watafanya safari fupi hadi Muzdalifa katikati ya Arafa na mji wa Mina, ambako watalala nje kwenye uwanja mkubwa, mahala ambako asubuhi watakusanya vijiwe vidogo na kurusha kwenye maeneo matatu, ikiwa ni ibada ya kumrushia shetani. Na ndio siku wanasherekea Eid al-Adha, ambapo wanachinja kondoo katika kukumbuka kitendo cha Mtume Ibrahim alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu kumtoa mhanga mtoto wake wa kiume Ismail, na alipokuwa anatekeleza kitendo kukatokea kondoo. Samir Al-Faisal kutoka Syria anasema amefurahi sana kuwepo huko, lakini anakumbuka raia wenzake wa Syria.
فرحانة بهالحج، ما شاء الله ما شاء الله.
Nina furaha kupita kiasi kuweza kuhiji.
ما بدنا نروح من هالمكان هذا، ما شاء الله.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu.
العالم دحين شلون، ما شاء الله، الحج ما شاء الله عليه، ما شاء الله، والله ما شاء الله، نفسيات مرتاحة.
Hatutaki kuondoka hapa. Alhamdulillah. Angalia watu wote hapa wakitekeleza hija kwa utulivu na amani.
Maafisa wa usalama wa Saudi Arabia wanasema kuna wageni milioni 1.5 waliofika mwaka huu wakiungana na maelfu ya Saudia kutekeleza haji, wakisema idadi imefika karibu na ile kabla ya janga la COVID. Luteni Kanali Ahmed Sharaf, msemaji wa kituo cha kitaifa cha usalama, anasema usalama umeweza kuimarishwa zaidi mwaka huu, hasa kutokana na mifumo mipya ya kisasa ya usalama inayotumia teknolojia ya hali ya juu kufuatilia kila kitu kinachotokea na kuweza kujibu mahitaji yoyote katika kipindi cha sekunde 45.
لدينا أنظمة تقنية متطورة، أيضا لدينا أنظمة منظومة كاميرات عالية الدقة موزعة على كافة مشاعر المقدسة والحرم المكي الشريف، يتم رصد الملاحظات
Tuna mifumo ya kisasa ya teknolojia ya hali ya juu na vilevile tuna kamera ambazo zimewekwa kwenye vituo vyote takatifu na msikiti mkuu, ambapo tunafuatilia kwa karibu kabisa kila kitu kinachotokea na kuwasilisha habari kwa maafisa husika pindi kuna jambo linahitaji kushughulikiwa mara moja.
وترحيلها للجهات المختصة لمعالجتها فورا.
Baada ya Eid al-Adha, waumini wanarudi katika mji wa Makka kuzunguka Kaaba kwa mara ya mwisho kabla ya kukamilisha ibada hii ambayo ni nguzo ya tano ya Uislamu, ambapo kila muumini anahitajiwa kutekeleza ikiwa ana uwezo wa kifedha na afya nzuri. Katika kipindi cha COVID, maafisa wa Saudi Arabia walitoa amri ya kuwazuia watu wenye umri wa zaidi ya miaka 65 kutofanya haji, lakini amri hiyo imeondolewa mwaka huu, jambo ambalo limewafurahisha watu wengi kote duniani. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.